The best part ni kwamba jina la kwanza ni kama langu. So Ans favored and blessed. Karibu sana.
Asante.
Amina, praise the Lord.
Amen.
Na siwe ni mrembo.
Wow, hata wewe ni mrembo.
Asante.
Yeah, asante.
Nashukuru Mungu kwa sababu yako kufika hapa.
Amen.
Ni nafasi yako usalimie mtazamaji wetu ambaye ni mpenzi wa nyimbo zako, na wengi ambao walipata kuona kwamba unafika hapa siku ya leo walikuwa wanatuambia kweli atakuja, amefika. So ni vizuri wasikie sauti yako.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu ni Annastacia Mukabwa ama Annastacia Kaki Mukabwa, nimeokoka. Nampenda Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu. Yeah, karibu.
Karibu sana.
Asante.
Annastacia Mukabwa amezaliwa wapi?
Annastacia Mukabwa amezaliwa Kenya. Mimi ni Mkenya.
Tunajua wewe ni Mtanzania.
Hapana, mimi ni Mkenya. Na najivunia kuwa Mkenya.
Aha.
Ndio.
Na ni vizuri tujue ulizaliwa kijiji gani. Unajua kuna watu wanatazama kutoka kwenu.
Oh.
Kuna kijiji kwa Kakamega inaitwa Teresia. Sasa unajua wa kwenu wana identify na kwenu.
Annastacia amezaliwa Busia, mahali kunaitwa Budalangi.
Budalangi.
Kama umewahi kusikia kuna mahali kuna kuanga na mafuriko kule Budalangi, huko ndiko Annastacia alikozaliwa. Na nimezaliwa kwenye kijiji kimoja kinaitwa Ihula. Hapo ndio kwetu nyumbani kabisa.
Oh my goodness.
Yeah.
Na si usalimie watu wa kwenu na lugha.
Mirembe vosi. Mulibala mu bandu bange. Tayari nimewasalimia.
Tayari umesalimiana.
Yeah.
Haya, tupate kujua wimbo wako wa kwanza ambao sasa uliandika na ukarekodi. Na sijui ulianza mziki vipi, kwa sababu wanamziki huanza kwa njia tofauti tofauti.
Kweli.
Sijui ulianzaje?
Namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Mi nilianza kuimba nikiwa mtoto. Nilianza nasari. Na kando na kuanza kuimba, ni kipaji ambacho nimekuja nikarealize kiko kwenye familia yetu, especially kwa kina mamangu, kule mama amezaliwa. Kwa sababu mamake mamangu anaimba mpaka leo. Yaani shosho wangu wa kumzaa mama anaimba kwaya mpaka leo kule nyumbani kijijini. So alafu sister ya mamangu pia yeye ni mwimbaji anaimba. Si unaona sasa vile inaenda hiyo chain. Then mimi pia ninaimba. Ndugu zangu karibu wote wanaimba. Mtoto wangu mimi ambaye nimemzaa anaimba, na watoto wa sister zangu pia wanaimba.
Wow.
So ni kipawa ambacho Mungu amekiweka katika familia yetu.
Wow.
Ndio hatari kama ingekuwa ni uchawi, si unaona ingekuwa imefuata.
Ingekuwa imefuata sana. Na ni kuonyesha kwamba hata ingekuwa tu ni pale mbeleni ambapo uliweza kufunguka macho kuona kuna kitu katika familia yenu, maybe kungekuwa na band ya wanamukabwa.
Yeah. Ipo huko nakotoka tunaifanyianga kama tuna mikutano, tuko na bandi yetu alafu tunaimba huko tukitembea kwenye mikutano.
Aha.
Yeah.
Awesome. Wimbo wako wa kwanza, Annastacia?
Wimbo wangu wa kwanza, umenitoa shimoni, wacha nikuimbie. Umenitoa mautini, acha nikutukuze. Huo ndio wimbo wangu wa kwanza. Unaitwa Umenitoa Shimoni.
Umenitoa shimoni.
Ndio.
Kwa nini ukasema umetolewa shimoni?
Na historia ndefu.
Kichwa tu na mkia.
Annastacia na historia ndefu. Babangu alikuwa mchungaji. Ni story ndefu, acha nikate tu kidogo kwa sababu maybe pia muda. Alipokuwa mchungaji akafa. Alipokufa nilikuwa na miaka karibu 11 hapo. So baada ya kufa alikuwa pia anafanya kazi kwenye kampuni ya Brookmont, alikuwa ni chief accountant. Lakini baada ya kufa maisha yalibadilika sana na yakawa kitu kingine ambacho hakielezeki. Hapo nijikuta kuishi katika manyumba ya watu, kuteseka. Nimepima mashanga kwa nyumba za watu, nimekuwa chokoraa. Nimepitia historia mambo mengi mengi sana. So ndio maana nikaimba wimbo huo, Umenitoa Shimoni, wacha nikuimbie.
Ulikuwa na struggle kurekodi ule wimbo ama ulipata tu pesa na ukaingia studio?
Hapana, sikupata tu pesa. Baada ya mapito yote yale, basi ikatokea wakati mmoja niko kanisani. Baada ya miaka mingi naimba kwaya. So kipindi kile naimba kwaya, Nikatokea bishop wangu akamwalika dada Rose Muhando, akawa anakuja Mombasa kwenye kanisa letu. Sasa hapo Rose alikuwa anakuja Mombasa kwa mara ya kwanza. Kumbuka ule wimbo wa Yesu Nakupenda. Ametoa albamu yake ya kwanza. So kipindi kile amekuja Mombasa, ndio kipindi nilikutana naye nikiwa naimba kwenye kwaya, na kwaya yetu ilikuwa ni kwaya karibu ya watu 170. Na kanisa letu ni kubwa sana. So kipindi kile anakuja ndio nilikutana naye katika ile kwaya ya watu 170. Mungu aliniona mimi na kwa sababu pia nadhiri fulani ilikuwa nimeiweka mimi na Mungu. So baada ile nadhiri ndio alikutana na mimi, akanichukua, akaenda na mimi Tanzania, akanilipia. Sikuwa na uwezo wa kujilipia. Ndio akanilipia albamu yangu ya kwanza hiyo Umenitoa Shimoni. Akanisaidia na kutunga zile nyimbo, akanifanyia backup albamu nzima. Ndio nikatoa albamu ya Umenitoa Shimoni.
So katika usanii ama katika uimbaji unaweza kusema kwamba Rose Muhando ni mama?
Yeye ndio mentor wangu, ndio mwalimu wangu, mama yangu wa kiroho. Yeah, na ni rafiki yangu sana sana sana. Yeah.
Na sijui kama kufikia sasa umeweza kutunga na kuweza kuimba nyimbo ngapi kwa ujumla, unaweza kuhesabu?
Kwa ujumla ni nyingi, sijai kuzihesabu zote. Ila najua ni karibu albamu 6 hivi, 5 6.
Na kulingana na safari yako ya muziki na wasanii ambao wanaanza kuimba sasa hivi, ni wapi wanakosea ama sijui ni wapi unaweza kuwaambia kwamba hapa jamani mnaenda vibaya?
Unajua kinachotegemea hapa yule msanii, sijui nimuite msanii ama mwimbi, juu mimi si msanii. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na naamini ya kwamba kama wewe umeokoka na una wito wa kumtumikia Mungu, wewe si msanii. Kwa sababu msanii ni mtu anayefanya sanaa, anaigiza.
Ni sanaa.
Sanaa ni ya kuentertain watu. Lakini kama wewe kweli umeokoka na uko katika huduma hii ya uimbaji, basi mimi naamini ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Kitu ningeomba ni peane labda ushauri. Kwanza anayeimba we ameokoka ama anaimba kwa malengo ya kutaka fame, pesa. Unajua watu wanaimba kwa malengo tofauti. Lakini kama malengo yako wewe unaimba ni kutaka ujulikane na uonekane na watu, ama uitumie tu sauti yako kwa sababu ya uimbaji, basi wewe utaimba tu kama sanaa. Na malengo yako hayatawahi kutimia.
Ni kweli.
Lakini kama wewe uko kwa sababu ya kumtumikia Mungu, unaimba gospel, kwa sababu pia watu wa secular wameingia kwenye gospel, wanaimba gospel kwa sababu wameona gospel inafanya vizuri. Sasa na wao pia wameingia. Lakini nataka nikuambie kimjaacho mtu ndio kitamtoka. Ukijaa neno utaimba neno, maana ni neno la Mungu lina uwezo wa kubadilisha mtu.
Ni kweli.
Na ukiimba neno na Mungu siku zote ulifuatilia neno lake akalitimize, analiangalia na analifuatilia akalitimize, basi atakamilisha ndoto zako za ile kazi iweze kuwafikia wengi na ikaweze kumtukuza Mungu. Lakini kama malengo yako unaona ni kutafuta fame, so unaona kufanikiwa kwako itakuwa ni ngumu, maana nia yako ni mbaya.
Ni kweli. Na kuna wimbo wako ambao ulivuma sana, Kiatu Kivue.
Oh, kiatu.
Na sijui ujumbe huu ulikujia aje, ilikuwaje ukaandika na ukapata ule ujasiri wa kuambia watu kwamba wavue kiatu? Ilikuwa ni ndoto, maono, sauti?
Asante sana, nashukuru. Kizazi hiki ni kizazi kingine cha ajabu sana. Na ukiangalia saizi style ya mahubiri hata makanisani imebadilika.
Ni kweli.
Watu wanataka waambiwe kile wanataka wao wakisikie. Hawataki kuambiwa kile ambacho Mungu anataka kiseme.
Anasema.
So Mungu alinipatia ujumbe huu, nilikuwa usingizini, nimelala, nikaoteshwa wimbo huu. Nikamwona mtu ameshika blackboard na choki anaandika kiatu kivue. Sasa I was like, sasa kiatu tena ndio nini? Ndio akaambiwa huu ni ujumbe nakupatia, nenda ukaseme na watu wangu. Kuna watu wako makanisani, nataka niwabariki, nataka waione mbingu. Lakini kwa sababu ya viatu vya dhambi walivyovivaa, ndoto zao kukamilika inakuwa ni ngumu na mbingu kuingia haitakuwa rahisi. Kuna watu wako nje hawajaokoka na wanataka waione mbingu, wanataka mimi Mungu niwabariki. Nenda uwaambie wavue viatu. Haukuwa ujumbe rahisi mimi kutoa, maana maneno yake kwanza ni makali.
Waweze kuingia.
Nafikiri ukisikia kuvalia vimini waume wa wenzio, kupaka wanja kwa waume wa wenzio. So ni ujumbe ambao ulikuwa si wa mwepesi kuzungumzia, lakini kwa sababu ulitoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo wimbo ule nilipokwenda nao kwa mwalimu wangu Rose, aliposikia akaniambia umeota wapi? Nikamwambia nimeoteshwa.
Akaniambia mimi ni mtumishi wa Mungu na sijawahi kusikia ujumbe kama huu.
Mhm.
Wimbo huu sipokuinua, mimi si mtumishi wa Mungu.
Mhm.
Naomba uniruhusu niimbe na wewe. Kamwambia sawa, ndio tukatoa kolabu, na kwa sababu pumzi ya Mungu ilikuwa katika huo wimbo, Mungu mwenyewe aliusambaza na alifanya yeye kama Mungu.
Mhm. Mhm.
Hakuna kitu mimi nilifanya, ni Mungu mwenyewe.
Utukufu kwa Yesu. Na kama jinsi ambavyo mtumishi anavyosema katika runinga hii ya Mwangaza kwamba pumzi ya Mungu inapoingilia kitu chochote ambacho unakitenda, ikiwa ni wimbo, ikiwa ni biashara, ikiwa ni kazi yoyote ambayo unaifanya, Mungu akipuliza pumzi yake pale, lazima kuwe na utofauti. Na kama jinsi ambavyo nimekuwa nikikueleza, mgeni wetu wa siku ya leo ni mgeni ambaye ana utajiri mwingi sana wa neno na utajiri mwingi wa nyimbo. Na tunapoendelea siku ya leo, ni vizuri kwamba ukaweza kusema nasi, manake tutakuwa naye hapa katika runinga hii. Na ni vyema dada Ann, uweze kutueleza uhusiano wako na Rose akiwa msanii ambaye alijulikana kabla yako kujulikana.
Ndiye.
Sijui kama kuna kule kunyenyekea, kuna kusikiza mashauri, aliwahi kushauri, na unajua wakati mwingine wakati unashauriwa haushauriwi jinsi ambavyo ungependa. Wakati mwingine unafanya ile inaitwa pruning.
Yes.
Mhm.
Kile kitu nimejifunza kwa huduma na maisha.
Mhm.
Ukitaka kufanikiwa, siri kubwa ya mafanikio lazima uwe mnyenyekevu. Unaweza ukawa na huduma nzuri sana, lakini character ikakudisappoint na ikafanya usifike kule unatakiwa ufanye.
Mhm. Mhm.
So hiyo ni siri kubwa ambayo niko nayo hadi leo. Ninakaa chini, akisema Rose nasikia, na si Rose tu.
Mhm.
Yeyote yule Mungu atamweka mbele yangu.
Ni kweli.
Kwa sababu Mungu anaweza akatumia chochote.
Mhm.
Huwa niko tayari kusikiliza, nione Mungu anasema nini kupitia kwake.
Wow, that's powerful.
Yeah.
Na najua kwamba mtazamaji wetu mahali aliko anapata kitu cha kujifunza katika interview yetu na wewe siku ya leo.
Amen. Amen.
Na kabla ya tuende kwa huu wimbo mpya ambao tumeweza kucheza wa Dawa, na naelewa kwamba ndio wimbo wako ambao ni latest kabisa katika nyimbo ambazo umeweza kuachilia.
Mhm. Ni kweli.
Tutaweza kupata nafasi ili tuweze kuzungumzia zile nyimbo zilifuata Kiatu Kivue, kwa sababu ni vizuri watu wajue the making ya huyo mtumishi wa Mungu ndio ambaye anakutazama pale na anapenda sana na anasema kwamba mimi Mungu nataka unibariki katika uimbaji wangu kama jinsi ambavyo umembariki dada Annastacia, aweze kusikia safari yako ili aweze kujua kama ataweza kulipa gharama ama atashindwa. Hapa ni Mwangaza TV na ni vizuri nikueleze kwamba show inaitwa Utukufu, naitwa Ann Lawrence. Hakika kwa harufu ya maji mti utachipuka tena. Tunaye mgeni wetu wa siku na hakika mimi nimebarikiwa. Yani tumefanya kuextend behind the scenes, eh? Na hiyo extension imenibariki sana. Wewe ambao unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hii ni Utukufu Show. Naitwa Ann Lawrence, mimi ndiye host hapa, na wakati ambapo niko hapa siku ya leo nina mgeni wa ajabu ajabu. Yani nina mgeni mwingine tu hapa pia mimi nimekuwa nikitamani kukutana naye. Mbona niifanye siri na sio siri, niseme kwamba nimekuwa nikitamani kukutana na Annastacia Mukabwa ambaye ni mgeni wetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumerejea.
Amen.
Tulikuwa katika kipindi cha mapumziko.
Ndio.
Na umetubariki sana katika kile kipindi kingine ama masaa hayo mengine ambayo tulikuwa nawe hapa. Na ni vizuri uelewe kwamba watu wote hapa ambao wanatazama, hata wa colleagues, wamepata kubarikiwa sana.
Mungu apokee utukufu.
Amina.
Amen.
Sasa pale mbeleni tukaweza kuuliza maswali, na wakati ambapo nilikuwa nakuuliza maswali ukasema kwamba katika familia yenu kuna waimbaji wengi ikiwemo your family, that is mtoto wako mmoja, ni ulisema mmoja?
Daughter wangu.
Your daughter.
Yeah.
So tuanze na kuuliza sasa, wewe ni mama?
Mimi ni mama.
Ehe.
Mimi ni mama.
Mhm.
Watoto wawili ambao wale nimewazaa mwenyewe.
Mhm.
Alafu ni mama pia na watoto ambao nawalea, ambao kuna wale mayatima hawana wazazi, ambao wote pia nakaa nao.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio.
Sasa Annastacia ameolewa?
Na sasa ameolewa, ni mama.
Mhm.
Ndio.
Oho. Unajua ukisema wewe ni mama tunaweza kufikiria kwamba wewe ni mama tu.
Kwa sababu una watoto.
Hapana, nimeolewa.
Lakini wakati ambapo umeclear hapo kwamba umeolewa, kusiwe na muujiza hapo wa kujiongezea.
Hapana.
Yes, na tumeongea kuhusu uimbaji wako ama utunzi wako wa nyimbo na uimbaji, kwa sababu wewe ni mwanahuduma wa mziki.
Ndio.
Na tukaweza kupata kujua kwamba ulipata unganiko naye msanii Rose Muhando. Na hilo unganiko sasa, kwa maneno yako unaweza kusema limekupelekaje? Unajua kuna wengi wanaunganika na waimbaji wengine na hapo uimbaji wa mtu unaenda chini, maybe anapata mambo changamoto mingi. Sijui wewe unaweza kusema kwa maneno yako umeweza kusaidikaje na unganiko lako na Rose Muhando?
Asante kwa swali hilo. Mara nyingi mwimbaji anapomwona mwimbaji fulani, labda Mungu amemuinua, anakuwa na malengo ya kwamba nikiimba na fulani nitainuka. Lakini nimetaka nimsaidie mtu ya kwamba nimsaidie mwimbaji ama yeyote yule anayetazama kipindi hiki cha Utukufu.
Msaidie hapo kwa hiyo kamera.
Sio mtu anayeinua mtu, ni Mungu anatumia mtu ili aweze kuinua mtu. Kwa hivyo wewe kwanza jiconnect na Mungu wa baraka. Alafu yeye Mungu wa baraka ukishajiconnect na yeye atagusa mtu mahali. Yule mtu atakushika mkono akuonyeshe njia, lakini atakaye kuinua ni Mungu, sio mtu.
Si mwanadamu.
Mwanadamu hainui mwingine. Mwanadamu anaonyeshwa njia, anaweza akakushika mkono kukuonyesha njia, kukusongeza mahali, lakini atakayefanya kile kitendo cha kuinua, atakayefanya kile kitendo cha kubariki ni Mungu atafanya kupitia kwa huyo mtu. So mara nyingi watu wanakuwa na mentality ya kwamba nikiimba na fulani, nikiimba na Annastacia, nikiimba na Rose Muhando, hata Rose ameimba na wengi baada ya mimi. Lakini still hakuna mwenye alitoka. Lakini kizuri zaidi, wacha hiyo connection iwe ni divine connection kutoka kwa Mungu. Ikiwa ni divine connection kutoka kwa Mungu, basi Mungu ataifanya. Wengi wamekuja kwa inbox yangu, wengi sana. Simjui, sijawahi kutana naye, sijui ni nani. Mama Annastacia, naomba nifanye na wewe collab, naomba nifanye na wewe collab. Haiendi vile. Mungu kama ameniruhusu mimi nikutane na wewe, mimi nikija hapa sikujua nitakutana na Ann. Mimi nilikuja tu, lakini nimefika studio, Ann ndio anani host. Unaona? Sasa Mungu kama ni mapenzi yake ukutane na fulani, atafanya njia yeye kama Mungu na atakukutanisha. Wakati Mungu alitaka Daudi aingie State House, aingie kwenye palace, wakati Sauli alikuwa ni president ama alikuwa ni king wa hiyo nchi. Mungu alitumia Jonathani kumkutanisha Jonathani na Daudi. Lakini agenda ilikuwa ni Mungu ampeleke Daudi ndani ya State House, afike pale akutane na Sauli. Akishakutana na Sauli, agenda ni kwamba afike ndani ya State House, aone State House kukoje, watu wana behave vipi, wanaishi vipi ndani ya State House, ajifunze maisha ya State House. Alafu Mungu amtoe aende aendelee kumtengeneza. Kisha wakati wake ukifika, Mungu atamregesha ndani ya State House, akishajua ya kwamba State House iko vipi, wanakaaje, ilikuwa ni shule. Kwa hivyo isia kulazimisha, kama ni ya Mungu ataifanyia njia mwenyewe.
Oh my goodness. Umeweza kupata hiyo kutoka kwa Annastacia Mukabwa. Yaani unapata kwamba ameeleza kinaga ubaga. Sio kuingia inbox usema nataka tuimbe na wewe, nataka sijui nikupate wapi, sijui nina wimbo hapa niliutunga sijui siku gani.
Ndio.
Kwanza muulize Mungu.
Muulize Mungu. Wewe mwenyewe huombi, hujaokoka, huna mchungaji, huendi kanisa, wewe umeandika kanyimbo tu pale, basi umesikia tu uimbe ka gospel, umeona tu uimbe.
Hiyo.
Haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Iko na safari yake. Haiendi hivyo.
Iko na safari yake. Na kuna vile ambao unaiweka vizuri, you are putting it so well kwamba sio tu umetoka tu huko na unataka tu kuimba gospel, unataka ujulikane, so unaenda kujikutanisha.
Thank you.
Na sijui wewe kama mwanahuduma na mtumishi wa Mungu, ni vizuri ukaweza kutupa insight ama kwa mawazo yako wakati ambapo wanahuduma wawili wanakutana. Sasa katika hiyo area ya collab. Kuna mahali tumesema tukasema kwamba kuna flow. Ninaweza kuambukizwa kitu kweli? Ninaweza kuwa maybe nimeimba na msanii, yule msanii tumeimba na yeye kwa sababu maybe anajulikana, lakini kuna jinsi ambavyo maybe maisha yake hayako sawa. Ninaweza kugawa kitu?
Yes, unaweza ukagawa kitu.
Kulingana na huyo mwingine mwenye kugawia, kama yuko willing kugawiwa. Ama alikujia tu kile mufanye mumalize, lakini hana haja. So si unaona kidogo inakuwa changamoto. Ndio maana pale mkishafanya kile kitu na yule mwingine, sasa neema ya yule na vile yule ameomba Mungu nisaidie, inaweza ikafanya kazi kwa sababu ya yule sasa, sio wewe. Lakini kile kitu mkishamaliza kukifanya, usisahau yule akishaondoka ile flow hakuna, wewe unarudi chini. Umeona?
Kwa sababu wewe haujajipanga kumaintain.
You're not connected to God. Yes, hujajipanga ku maintain. So hakuna mahali utaenda. Wewe umetegemea yule, neema ya yule. Na yule kwa sababu yuko connected na Mungu na ana neema yuko nayo. Kweli Mungu atampatia neema kwa sababu ya yule neema. Na hata ile kazi ikitoka, watu watamtambua yule, hawakutambui wewe. Sasa tatizo liko pale.
Hey, hey.
Unaweza ukaimba na mtu wimbo ni wako, lakini watu wanasema wimbo ni wa fulani, si wako. Lakini wimbo ni wako wewe.
Kwa sababu neema isha shift.
Neema isha shift. Ndio nikaambia Mungu, hata kama nimeimba na mtumishi wako Rose Muhando, nobody knows me. Watu wanamjua yule, lakini naomba neema yako na mimi pia ikawe upande wangu. Ataondoka, sitaenda na yeye kila mahali. Mimi nataka nialikwe mikutano yangu, nataka mimi pia niende nikutumikie. Lakini Mungu usiponipatia neema kama mimi, basi sitaenda mahali. Maana kutegemea neema mtu ni ngumu. Yes.
Umeweza kuimba nyimbo ambayo tumecheza hapa ambayo inasema kwamba mti utachipuka tena. Msanii yule ni wa Kenya, ni wa Tanzania?
Ndugu Christopher ni wa Tanzania.
Na ni vipi wimbo ule umekupeleka, umeweza kuweza kuendeleza huduma yako?
Yeah, okay. Kuimba wimbo ule na Christopher, kwanza Christopher ni rafiki yangu tu kuanzia zamani kabla ya wimbo. Kwa sababu wakati ameanza kuimba albamu yake ya kwanza, akitoa alinialika mimi kuwa guest minister kwenye tamasha lake, kwenye launch yake. Ni miaka zaidi ya 10 na imepita. So hii mambo ya utachipuka hii ni kitu ya jana tu sana.
Ni kitu ya juzi tu.
Urafiki umekuanga tu. Alafu pili ninamuelewa Christopher kama yule ni mtumishi wa Mungu, sio msanii yule. Yule ni mtumishi wa Mungu.
Ni kweli.
Ni mwombezi, na hata ukisikiza nyimbo zake unasikiza neno limejaa ndani ya nyimbo zake. So wimbo huu kutoa, tulikutana pamoja na unaona vile, kwa sababu ni ya Mungu. Kitu kikiwa cha kiungu utakiona tu. Na nafikiri umekiona kinafanya vizuri sana, wimbo unafanya vizuri.
Utakiona tu. Una wimbo mpya, kwa sababu masaa yetu sijui anakimbia akienda wapi, imekuwa tu ni dakika ni zinasonga kusonga kusonga. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho kinafanyika, na najua kwamba mpenzi mtazamaji wetu mahali alipo anapata kubarikiwa, na sio kubarikiwa tu, unapata kuelewa kwamba mambo kama jinsi ambavyo Mswahili alisema, ukiona vyaelea vimeundwa.
Vimeundwa.
Yani hakuna mtu anaweza kufanyika kitu kabla hajatengenezeka.
Ni kweli.
Na kama jinsi ambavyo mgeni wetu siku ya leo ameweza kutueleza, ni vizuri kwamba tukaweza sasa kujua project yako ambayo imekuwa ya juzi tu. I think ni ule wimbo tulicheza wa kwanza.
Dawa, jina la Yesu ni dawa. Yes, yes.
Jina la Yesu ni dawa. Na video yenyewe inaonekana ikiwa tena imepanda kiwango cha juu kuliko hizo zingine za hapo nyuma. Ulipata insight vipi ya kuimbia jina la Yesu? Kwa maana kama jinsi ambavyo uliweza kutueleza kuhusu safari yako ya usanii, tumepata kujua kwamba wingi wa neno, ufunuo wa jina la Yesu.
Jina la Yesu ni ngome imara, na wenye haki walikimbilia wakawa salama. Wakati nimeona kipindi hiki cha COVID-19, madaktari wametafuta dawa ya COVID, ulimwengu mzima umesimama. Saa hizi kidogo maisha yanaendelea. Hapo nyuma ilikuwa mbaya zaidi. Nikaona marais kila mahali, kukawa hakuna amani, kilio kikawa kimetanda. Lakini nikawa nashangaa, mbona wanadamu wanajifanya kama hakuna Mungu, hawajui kama Mungu ndio solution ya kila tatizo. Mimi kutoa wimbo wa jina la Yesu ni dawa, moyo wangu ulikuwa na kilio sana na kuugua sana na kutaka sana kuambia watu ya kwamba dawa ipo. Dawa ipo, na si dawa ya corona tu, ni dawa ya matatizo yote. Kwa sababu gani? Hata kansa ilipokuja ilikuwa tishio kubwa. Ilipokuja ukimwi ilikuwa ni tishio hivyo hivyo. Kulipokuja malaria pia ilikuwa ni tishio.
Kwa hivyo kwenye ulimwengu wa giza wanatengeneza vitu vikija kwenye macho ya kiroho ya kawaida unaviona kama tishio, lakini nataka nikuambie corona ni kitu kidogo sana. Kuna jina lililo kuu ya majina yote. Jina la Yesu limeinuliwa juu ya majina yote. Unapolitaja jina la Yesu lina silence kila takataka ya magonjwa iliyo mbele ama shida yoyote ile ambayo shetani ameinua mbele yako. Ukikimbilia jina la Yesu, mpendwa mtazamaji, jina la Yesu ni solution ya kila kitu unachokipitia. Wacha kuhangaika. Sijui unaenda wapi, unaenda, vilivyoshindikana vilete kwa Yesu. Yeye ndio ufanyanga mambo ambayo wanadamu hawezani.
Hey, powerful.
Amen.
Thomas Ogutu kutoka upande wetu wa Facebook unasema mpitishie salamu sana Anastacia, nampenda sana, nazikubali kazi zake, playlist yangu haikosi nyimbo zake, na aendelee kubarikiwa sana.
Asante. Amen. Amen. Asante.
Irene Tabitha unasema watching from Harambee Mumias, unasema jina la Yesu ni dawa, iko tops, hata kwangu ni dawa. Ndanu Marion unasema msalimie, na nimemwona tu hapo jiwe la kishuka gari nikamsalimia, lakini hajaniona.
Amen.
Huyo ni mmoja wetu.
Asante.
Haya, Mother Gachoyo unasema she's a blessing to many. Charles Ereri wa Shamata unasema watching from Shamata.
Thank you.
Ephraim Ambayo unasema praise God and Lawrence Kileleshwa tuko pamoja sana. Say hi to Annastacia Mukabwa, she's a blessing to us and all JWM Ministry Branch, asante sana.
Amina. Thank you.
Mrigi wa Kimitu unasema kutoka Makuyu, asante sana. Mili Omudi kutoka Emada Vihiga. Kagenya Mari Mari, asante sana. Nina rafiki yangu sana anaitwa Mildred Lusava, najua ako mitamboni wakiwa na mume wake Apostle Lusava, wabarikiwe sana, wanakufuata sana.
Asante. Amen. Barikiwa Apostle.
Boniface Mwanzia anasema tuko ndani kwa nyumba na tunampenda, tunatazama kutoka Nyeri.
Amen. Glory to God.
Jumbe ni nyingi, hata hazisomeki kwa sababu ni nyingi sana.
Ni nyingi.
Nataka upeane parting shot yako ili upate nafasi ya kuimba jina la Yesu ni dawa hapa, ili huo upako na mafuta hayo yakaweza kufikia mtazamaji wetu, kwa sababu maybe anapitia changamoto, maybe ni mgonjwa, maybe hata kuna mmoja ana corona saa hizi ama ana homa tu aina nyingine, lakini anahitaji kusikia na umrejelee kwa masikio yake kwamba jina la Yesu ni dawa.
Amen.
Your parting shot, alafu tupate kuimba. Ni vizuri uwaambie parting shot yako ama maneno yako sasa ya kumalizia, ile ya kusisitiza.
Katika kitabu cha Ayubu mstari wa 10, Job 14 from verse 7 to 9, ni kitabu ambacho nakipenda sana. Inasema ya kwamba yapo matumaini makubwa sana kwa mti uliokatwa, maana kwa harufu ya maji utachipuka tena. Nataka nikutie moyo kwenye kipindi hiki kizuri na cha baraka cha utukufu. Kimehostiwa na dada mpendwa mrembo na mtumishi wa Mungu Pastor Ann, ya kwamba kipindi hiki cha COVID mambo mengi yamefanyika. Watu wamekata tamaa kwa sababu ya mapito, kazi zimeisha, wengine wamefutwa kazi, wengine saizi wanajaribu kuinuka, yani kumekuwa na changamoto, maisha hayako vile yalivyokuwa. Lakini nataka nikutie moyo ya kwamba hata Ayubu alipitia kipindi kama hiki katika maisha yake. Na kila mtu ana kipindi chake kigumu, ana wakati upelekwa jangwani.
Ni kweli.
So labda kipindi hiki imetokea na wewe umepatikana katika hali hiyo. Nimetaka tu nikutie moyo, mapito hayadumu milele. Siku zote ni ya muda. Ayubu alikuwa na vidonda, watu walicheka, walisema Mungu wako yuko wapi? Ulikuwa umebarikiwa, sasa umerudi maskini. Lakini wacha nikwambie, kuna muda mapito yale yalikoma na Ayubu heshima yake ikarudi zaidi ya vile alivyokuwa. Mungu amekupitisha katika changamoto hii. Labda ulikuwa busy sana ukasahau Mungu yuko. Mungu ametumia hali hii ili watu wote wajue ya kwamba kuna Mungu. Na vile watu walikuwa wanasema niko busy, niko busy, ametaka asilence zile busy busy zako ili apate attention yako uweze kumwabudu. Cha kufanya turudi miguuni pa Mungu. Anaweza. Kwa harufu ya maji ambayo ni jina la Yesu, yeye ni maji ya uzima, utachipuka tena katika jina la Yesu.
Asante sana dada yangu Annastacia Mukabwa kwa kufika hapa Mwangaza. Bwana Yesu akubariki na neema yako izidi kuongezeka.
Amen.
Neema ya Mungu juu ya maisha yako na huduma yako iongezeke, kwa sababu yako kanyanga hapa ukaangazia dunia nzima kwa jina la Yesu.
Amen.